Pasco, mchezo umemalizika, tamasha kubwa kabisa, tamasha la Simba Day. Tuambie kwanza lilikuwa tamasha la namna gani, lakini pia mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Pata. Bwana, sio tamasha la Simba Day. Mnawakosea Simba. Tamasha la kimataifa la mpira wa Simba Day. Unajua usidogoshe au nikufukuze mzee. Usidogoshe. Simba ndo waasisi wa haya matamasha na hawajawahi kufeli. Kwanza sold out siku mbili kabla. Tumeenda kuona pale watu wameshindwa kupitisha hata pua mzee, watu wamejaa hivi. Lakini angalia namna ambavyo wamepangilia burudani, watu wameenjoy, wasanii, namna ma MC walivyokuwepo pale, kila mmoja alikuwa anafanya majukumu yake, hawaingiliani, script imepangiliwa. Utamsikia Mina Ali yuko kwenye kipande chake, utamsikia Adam Chomvu kwenye kipande chake, Mbosso amekuja kudondosha bonge moja ya performance, Chino wana maana amekuja kushusha bonge moja ya performance. Baada ya hapo sasa utambulisho, standard ya hali ya juu, semaji anaingia pale kama Bolo Yang. Bolo Yang mnamfahamu vizuri, mshaangalia movie za zamani nyie? Kama libolo Yang fulani hivi linatembea hivi, dude lile. Akaanza kutambulisha wachezaji, of course umeona uwanja ulivyoitika. So mpangilio was superb. Mimi Simba hawajawahi kudisappoint katika tamasha, kuanzia mpangilio wao, mashabiki wanavyokuwa smart, viongozi wanavyokuwa smart, kila mtu katika engo yake amefanya kazi yake in very perfect way. Tukiachana mengine yote kwenye mpira, tumekuja kuangalia, tumeona performance ya wachezaji. Kocha leo hakutaka kabisa eti kwamba mchezaji fulani acheze dakika sijui 45, sijui dakika 70, kila mmoja apate nafasi ili watu waweze kuona, na of course tumeona viwango vya wachezaji waliosajiliwa awamu hii.
Binafsi wewe umeona nini?
Bana, nimeona kitu kipya. Unajua Simba walikuwa wanakosa depth, kwa maana upana wa kikosi. Kwa maana wachezaji ambao walikuwa wanaanza last season, wale wale wanaoanza ndio unaona quality yao, performance yao. Wakichoka ukiangalia nje huoni kabisa nani anaenda ku replace nafasi. Mfano Jean Charles Ahoua last season alikuwa hata akifanya makosa, kocha akiangalia bench, nani anaenda ku recover, nani anaenda kuchukua ile nafasi, nani anaenda kufanya zaidi ya Jean Charles Ahoua. Mwisho wa siku Jean Charles Ahoua anafanya utoto sometime, akiangalia bench anaona nani yupo ambaye anaenda kunisumbua, Balua sijui nani. So this time kocha amewaweka wote wawili sasa wavurugane pale, yeye na Neo Maema. Lakini Jean Charles Ahoua akizingua, Maema akiambiwa kaa bench, au akiangalia nje kuna Neo Maema, wewe unafikiri atafanya utoto? Atakosa goli kama alivyokosa kule Zanzibar, alafu anacheka. Oya, Simba amekamilisha kila eneo. So to me nafikiri awamu hii ni wao wenyewe washindwe kuchukua mataji, washindwe kuleta uchangamoto. Kama last season Simba ilikuwa na kina Deborah Fernandez, kina nani yule Okejepha, bado akatumika wachezaji wale back to back na bado akaleta changamoto. Yanga anapumulia mashine dakika za mwisho. Simba anataka kuchukua ubingwa, anapoteza zile sare tatu ya Azam, ile ya Coastal Union na Fountain Gate anapoteana. Lakini kama sio zile sare, Simba alikuwa anachukua ubingwa mapema hata kabla ya dabi. So awamu hii kikosi kimekuwa kipana. Angalia Musa Pinpin Kamara, katika zile goli 11 Simba alizoruhusu, 8 zilitoka kwenye mikono yake, alifanya uzembe last season. Sijui unaelewa. Goli mbili za Coastal Union alikuwa anasogea na kama center back. Ananogewa na yeye anapanda juu kwa sababu ni sweeper. Akafungwa mechi ya Azam FC hapa kwa uwanja wa Mkapa, goli mbili zote makosa alikuwa ya kwake Jibril Sila, baadaye Zidane Sereri anapigiwa pasi ndefu na Faisal, tayari ameshapoteza control, lakini bado Musa anasubiria, anadesha alafu anarudi. So this time akiangalia nje kuna mtu, kuna lijini linaitwa Yakubu Suleiman. Wao uliona Yakubu balaa alilofanya leo, ameingia anakutana na moto mmoja unapigwa, Austin Odhiambo the Rolls Royce anafanya punch ya maana sana, akashindwa kabisa kuwapa hata goli la kufutia machozi wale nani Gor Mahia. So to me sajili zilifanyika bora. Angalia eneo la kushoto, Anthony Mligo. Watu walikuwa na leta vitu.
Bana, hapo hapo huyu Mligo bwana mdogo ni mlisi sahihi wa Shabalala. Wana Simba wanasema wameshaanza kumsahau Shabalala kwa mechi moja tu.
Sasa wewe sikia nikwambie kitu. Unajua kuna wakati msiwape wachezaji pressure. Mchezaji kama Mligo sio wa kuanza kumpa pressure ya Shabalala. Mwache Shabalala aondoke kwenye vichwa vya wachezaji wote, kwa sababu Shabalala amefanya mengi sana ndani ya Simba of course. Na he's a great player. Paka leo yuko pale Yanga, si ndio? Bado ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, tunaona ubora wake. So Shabalala bado ataishi kwenye vichwa vya wachezaji wengi sana kwa quality performance aliyoonyesha katika misimu yote. So Mligo usiseme kabisa na usifanye comparison ya Mligo na nani? Na Zimbwe, lakini anaweza akawa better zaidi ya Zimbwe. Trust me. Mzimbwe ana yes, Mligo kwanza wewe umemwona leo amecheza pale. Unaweza ukasema kama alishakuwepo ndani ya Simba misimu miwili hadi mitatu.
Kumbe ndo mechi yake ya kwanza kabisa.
Bwana mdogo anacheza kwenye ule umati. Mimi nitegemea labda atafanya fiongo, atapiga pasi hazifiki, atakuwa anagusa mipira touch zake mbovu. Oya umati wa watu full house.
Watu 60,000 na kitu, bwana mdogo anapokea mali, anapita katikati ya watu, anapiga cross na overlap kama kambale. Kuna wakati nilikuwa nasema huyu Mligo au namwangalia Henderson, jamaa mmoja anaitwa Robertson wa Liverpool. Andy Robertson. Hey, alikuwa anapanda anarudi alafu anapiga cross. Bwana mdogo alisababisha kuna muda aliingia ndani anataka kupiga cross ndani ya box, akafanywa foul ndio ikapigwa ile na Jean Charles au Almanusa itoke goli. So ukiangalia bwana mdogo ana vitu vingi sana. Kwanza ni skillful, kingine energetic kwa maana ana nishati, achoki. Zimbwe kuna muda alikuwa anachoka. Alikuwa anakata nini? Moto, lakini Mligo anaweza kucheza dakika 180 na bado akawa kwenye ule ule ubora wake. Kwa hiyo ana talanta hali ya juu sana, ananyumbulika, anapanda, anashuka. Zimbwe alikuwa akipanda anachelewa kurudi, watu wanapita kwenye uchochoro anafunga. Lakini Mligo ataenda, akiona hatari ile pale anarudi kwa sababu ni kijana mdogo, bado anautaka mchezo. So one of the best signing. Na ninaona akipewa msimu wa kwanza huu hapa wa kuweza kusafisha bahari. Unajua sasa hivi anasafisha bahari. Msimu unaofuata ndio utamuona Mligo unaomtaka wewe.
Bana Nabi Kamara. Bana pale katikati bana.
Ananikumbusha marehemu Patrick Mutesa Mafisango.
Si hatari.
Oya, huyu jamaa unajua Zimbwe ameondoka, kuna watu wakaingia.
Bala jipya hiyo.
Kuna muda unaambiwa ondoka, alafu tuone watu watakaokuja ni watu aina gani. Simba walikuwa na haha kupata fullback ya kushoto. Walikuwa wanahangaika sana. Watafuta yule beki wa Al Hilal akamkosa, wamempata huyu Nabi Kamara ambaye leo amecheza namba 8.
Anasusa.
Umeona pasi anazopiga na mguu wake wa kushoto. Alikuwa anapiga diagonal pass, pinpoint pass, penetration pass. Yaani ana utulivu. Yuko very calm, alafu yuko humble. Alafu uchukui mali kizembe kwenye miguu yake. Anacheza nafasi zaidi ya tatu. Anacheza fullback ya kushoto kwa ubora sana. Anacheza namba 5 na namba 4 vizuri, alafu anacheza namba 6, anacheza namba 8. Sasa huyu ni mchezaji au jini? Simba amesajili jini ya mchezaji yule. Kaka, ninakwambiaje? Yule Nabi Kamara atakuja kuambia watu kuna wachezaji wapo Afrika hii, lakini kuna watu hawana jicho la kuwaona wachezaji.
Pasco, mechi ya tarehe 16 ndio itatupa taswira kwamba ni Simba ya aina gani tena.
Awamu hii waamuzi kama watakuwa hapa nyumbani wajipange. Kama watakuwa hapa nyumbani wajipange. Hii Simba imekamilika.
Simba inajitosheleza.
Kwa sababu ukiangalia pale juu kuna mtu kama Jonathan Sowah, kuna mtu kama Selemani Mwalimu, kuna mtu kama Dese Mukwala.
Dese Mukwala.
Yaani Soa akikukosa Mukwala yule pale striker defu.
Ndio kilichokitokea leo.
Akikukosa Mpanzu nani yule pale.
Friji, mzungumzie Rushine The Rock kwa walau dakika moja tu.
Ehe. Aya. Dakika moja inatosha eh? Bana, kuna mmeshawahi kumuona Thiago Silva? Nani amewahi kumuona Thiago Silva kwenye ubora wake?
Ndio Rushine De Reuck.
Oya, sio ndio, afu acha dharau.
Kama.
Oya. Ameuliza swali baya. Rushine De Reuck bana. Umeshawahi kumuona Thiago Silva? Namna ambavyo alikuwa anapiga long pass zinafika. Alivyokuwa mtulivu miguuni. Aerial balls, namna ambavyo alikuwa anawini mipira ya juu. Superb, fantastic. Mnamkumbuka Sultani Siji Pasco wao wa Simba alipokuwa moto. Anapiga mita 30 pasi na inafika kwa watu, sio? Yule jamaa akiwa hana majeraha utamfaidi sana. Akiwa hana mpira utamfaidi, akiwa na mpira utamfaidi. Sasa Rushine anapenda kutumwa. Bana, naombeni mnitume mimi nikahangaike na mtu yule na mudu. Osi ndio jambo paka kuna muda akawa anaomba maji. Alikuwa anafuatwa. Yaani Rushine anapenda sana mtu ambaye anapapara. Mtu anayekuja anataka aingie uvunguni achukue mali, anataka afanye undava. Ile ndo aina mabeki wanaotakiwa. Kwanza anavutia. Hata akivaa jezi wasema hii kweli mchezaji, beki mrefu, energetic, alafu hakubali kupitwa kizembe. Yaani ni beki ambaye ukipita tu mbele yake anatamani aje amalizane na wewe na ana take risk lakini afanye makosa. So ni bonge moja la usajili.
Friji Bovu, mashabiki wana kawaida ya kujivunia maeneo kwenye timu yao kwamba eneo fulani wao ni imara sana.
Mimi nimeshika tatu hapa.
Ulivyowatazama Simba, ni eneo gani ambao